Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huwa ligani na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia PONCIAN TV na kuweza kupata matukio mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa, na sasa twende sambamba. Januari 21 ndio siku ambayo Mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad atakapohojiwa na kamati ya maadili, kinga, haki ya madaraka ya Bunge. Hiyo ni baada ya kueleza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kuwa bunge halifanyi kazi yake kama linavyotakiwa na kwamba ni matarajio yake kwamba udhaifu huo utarekebishwa. Ikiwa zimebaki siku 9 tu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad kusimama mbele ya kamati ya maadili, kinga, haki na madaraka ya Bunge kujibu tuhuma za kuudhalilisha mhimili huo wa dola wa kutunga sheria. Kitendo hicho kitamfanya Profesa Assad aandike historia ya kufikishwa kwa mara ya kwanza mbele ya kamati hiyo tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo Disemba mosi mwaka 2018. Mtaalamu huyo wa hesabu na ukaguzi anafikishwa mbele ya kamati hiyo baada ya kuieleza idhaa ya Kiswahili ya kituo cha televisheni cha Umoja wa Mataifa UN na kuwa bunge halifanyi kazi yake kama linavyotakiwa na kwamba ni matarajio yake kwamba udhaifu huo utarekebishwa muda si mrefu. Alikuwa akijibu swali la mtangazaji wa kituo hicho Arnold Kayanda kuhusu kutotekelezwa kwa mapendekezo anayoyatoa kwenye ripoti zake, hasa kuhusu ufisadi. Hapa namnukuu, aliweza kusema hivi: kama tunatoa ripoti na kuna ubadhirifu na hatua hazichukuliwi, huo kwangu ni udhaifu wa bunge. Bunge linatakiwa lisimame na kuhakikisha kwamba pale penye matatizo linahakikisha kuwa hatua zinachukuliwa. Sasa sisi kazi yetu ni kutoa ripoti tu. Aliweza kujibu hivyo, lakini pia aliweza kuongeza na kusema, na huo udhaifu nafikiri ni jambo la kusikitisha, lakini ni jambo ambalo tunaamini muda si mrefu litarekebishwa. Lakini nafikiri bunge linafanya kazi yake vizuri, hata udhaifu ambao unaonekana utakwisha, aliweza kusema hivyo. Lakini pia swali hilo ndilo lilifanya Mwananchi ifanye upekuzi katika baadhi ya ripoti za CAG ambazo zinaweza kuwa ndizo zilizomfanya Profesa Assad atoe maoni hayo kuwa bunge halitekelezi wajibu wake ipasavyo. Hadi sasa Profesa Assad ameshatoa ripoti mbili, na katika utangulizi wa ripoti hizo zote ya mwaka 2015 mwaka 2016 lakini pia na ya mwaka 2016 mwaka 2017, ameeleza kutoridhishwa kwake na utekelezaji wa maoni ya ukaguzi, akibainisha baadhi ya mambo ambayo kamati za bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAAC na hesabu za serikali PAC baada ya kuzipokea. Alipoulizwa kuhusu suala hilo jana, spika wa bunge Job Ndugai aliiambia Mwananchi kuwa hawezi kuzungumzia maoni hayo yaliyo kwenye ripoti hizo mbili hadi hapo Profesa Assad atakapohojiwa Januari 21. Lakini akasema anao ushahidi wa maandishi kuthibitisha kuwa chombo chake kinatekeleza wajibu kilichopewa na umma. Katika ripoti ya mwaka 2015 mwaka 2016, CAG anaeleza kuwa hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya ofisi yake ilikuwa 14% pekee. Hapa namnukuu, aliweza kusema hivi: hali ya utekelezaji wa mapendekezo hayo hairidhishi, kwani kati ya mapendekezo 234 yaliyotolewa ni mapendekezo 32 ambayo ni sawa na 14% yametekelezwa kikamilifu, inasema ripoti hiyo iliyosomwa Machi mwaka 2017. Katika ripoti hiyo, pamoja na mambo mengine, ilionyesha kasoro mbalimbali katika taasisi na mashirika ya umma ambazo zilisababisha serikali kupoteza Mapato na kupata hasara kutokana na uzembe wa watendaji. Ripoti inaeleza namna Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilivyokuwa na matumizi mabaya ya misamaha wa kodi ya shilingi 3.46 bilioni pamoja na usimamizi na ufuatiliaji usioridhisha wa madeni ya kodi na tozo zinazofikia shilingi 613.6 bilioni. Pia ripoti hiyo inaonyesha kulikuwa na utekelezaji hafifu wa bajeti ya kwa asilimia 6.16 ya makisio pamoja na kuongezeka kwa deni la taifa la asilimia 22. Kuhusu matumizi mabaya ya fedha serikalini. Ukaguzi wangu umebaini matumizi yasiyokuwa na manufaa ya jumla ya shilingi 1.46 bilioni kwa serikali kuu. Matumizi haya yangeweza kuepukwa endapo taasisi husika zingekuwa makini. Hayo sio maneno yangu, bali haya ni maneno kutoka kwenye ripoti hiyo. Lakini pia katika mapendekezo yake, CAG alishauri serikali kuhakikisha inatekeleza kikamilifu mapendekezo mbalimbali ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wake. Pia ripoti ya mwaka 2016 mwaka 2017 iliyotolewa Machi mwaka jana ilizitaja taasisi za umma zilizokutwa zikiwa zimetumia vibaya fedha. Taasisi zilizotajwa na CAG ni pamoja na TRA, Bohari Kuu ya Dawa MSD, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Katika ripoti hiyo, utekelezaji wa mapendekezo ya CAG ulionekana kutoridhisha. Kati ya mapendekezo 201 yaliyotolewa katika ripoti zilizopita, ni mapendekezo 43 ambayo ni sawa na asilimia 21 yaliyotekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 103 sawa na asilimia 52 utekelezaji wake unaendelea, lakini pia na mapendekezo 55 ambayo ni sawa na asilimia 27 utekelezaji wake bado haujaanza, inasema ripoti hiyo. Lakini pia serikali za mitaa zilitekeleza kwa asilimia 5 na serikali kuu kwa asilimia 29, huku mashirika ya umma ni kwa asilimia 31. Profesa Assad anasema katika ripoti hiyo kuwa TRA kulikuwa na upungufu uliotokana na kesi za muda mrefu zilizopo mahakamani ya kodi zinazofikia shilingi 4.4 trilioni na upungufu katika kushughulikia mapinduzi ya kodi zinazofikia shilingi 739 bilioni. Ripoti hiyo pia inasema udhaifu katika mifumo na udhibiti wa mizigo inayopita nchini kwenda nje ulisababisha lita milioni 26 za mafuta ambayo kodi yake ni shilingi 14 bilioni kutumika ndani ya nchi badala ya kusafirishwa kwenda nje kama ilivyokusudiwa na hivyo kuikosesha serikali mapato. CAG pia alipendekeza kuboreshwa kwa njia za ukusanyaji wa mapato hasa kwa serikali za mitaa pamoja na kutoa fedha za ruzuku ili ziweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Mwenyekiti wa LAAC Vedasto Mwiru hakutaka kuzungumzia suala hilo alipoulizwa na Mwananchi kuhusu mapendekezo yaliyo kwenye ripoti hizo. Hadi sakata litakapoisha. Mbunge wa Kigoma Mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye alishawahi kuiongoza PAC alisema kusuasua kwa utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti ya CAG ni kikwazo kwa CAG. Hapa namnukuu, aliweza kusema hivi: hizo takwimu zinathibitisha maneno na manunguniko ambayo CAG amekuwa nayo. Aliweza kusema hivyo, lakini pia aliweza kuongeza na kusema CAG si polisi wala TAKUKURU. Wanaopaswa kufuatilia utekelezaji wa mambo ni bunge kupitia kamati zake. Kwa hiyo kama kamati hazifanyi kazi, CAG atakuwa anaandika ripoti tu. Maneno hayo sio ya kwangu, bali maneno hayo aliweza kusema kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia alitetea kauli aliyotoa Profesa Assad katika mahojiano hayo na kituo cha UN na kusema hivi: CAG akusema bunge ni dhaifu, alisema ni udhaifu wa bunge. Kwa hiyo spika amechukua hatua kwa jambo ambalo ni maoni tu, aliweza kusema Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Hii siyo mara ya kwanza kwa Profesa Assad au ofisi ya CAG kulikumbusha au kulilalamikia bunge kuhusu utekelezaji wa mapendekezo yanayotolewa kwenye ripoti za ukaguzi. Wakati alipoulizwa kuhusu ripoti yake iliyoonyesha kuwa shilingi trilioni 1.5 za bajeti ya mwaka 2016 mwaka 2017 hazikukaguliwa, Profesa Assad alisema suala hilo linapaswa kuhojiwa na bunge, na kwa kuwa jukumu lake, hapa namaanisha CAG, ni kutoa ripoti tu. CAG aliyepita Ludovick Utouh alisisitiza kila mara katika ripoti zake kuhusu tatizo la wafanyakazi hewa hadi Rais Dr. John Pombe Magufuli aliposhughulikia baada ya kuingia madarakani mwaka 2015. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu naitwa Maria Alphonse. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.